What's popping, everybody? Mimi ni Danzo, hii hapa ni Dozen Selection and this is Get to Know. Moja kati ya stori kubwa ambazo zinasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni zile stori ambazo zinamuhusu Maulid wa Kitenge pamoja na Gerald Hando kuamua kuivua jezi ya EFM pamoja na TVE na kuvaa jezi mpya kabisa ya Wasafi TV na Wasafi FM. Hii imekuwa story kwa sababu hapa ndipo ambapo limetokea jina jipya la Diamond Platnumz na this time wanamuita Sheikh Mansour. Na kama unamfahamu Sheikh Mansour ni mmiliki wa club ya Manchester United, mshikaji ambaye ni Mwarabu na of course usajili wake huwa unakuwa ni usajili wa bei nyingi zaidi. Wakati sisi tukiwa tunaendelea kujiuliza ni kiasi gani ambacho Diamond Platnumz anakiweka to the level anafanikiwa kuwavuta watangazaji wengine kutoka kipande kingine cha medias na kuwaleta kipande chake. Yawezekana swali hilo hapo linapewa majibu mazuri kabisa na Baba Levo ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kushare ama kuweka siri wazi juu ya ni kiasi gani Diamond Platnumz amekitumia kuwavuta watu hao wawili, kwa maana kwamba ya Maulid Kitenge pamoja na Gerald Hando. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Baba Levo ameposti kwa kuandika kuwa Diamond ametumia milioni 375 na bado wa wengine Sheikh Mansour. Umeona bwana, so ni kama vile anajaribu kutuambia kwamba Diamond Platnumz amekuwa akitumia pesa nyingi sana kuwavuta hawa washikaji ambao wanaonekana wakisogea kipande chake, kwa maana kwamba ya Wasafi TV, huku akituambia bado kuna watu wawili ambao kuna uwezekano kutafanyika usajili wake. Ni nani ambaye ataivua jezi kutoka alikotoka na kuivaa jezi ya Wasafi FM pamoja na Wasafi TV? Mimi nitaendelea kuhakikisha you get to know kupitia Get to Know. Mimi ni Tudanzo, hii hapa ni Dozen Selection.